Kumkani.
Yeah.
Kwenye aliyeandaa hii video pamoja najua na wewe mzazi ulikuwepo ukiwasimamia, kulikuwa kuna ugumu kwa kiasi gani mpaka kukamilika kwa hii video?
Yeah. Yeah. Ugumu ulikuwepo ni mkubwa, yani hawa ni watoto wadogo.
Mhm.
Kwa hiyo hata mtu ambaye anafanya kazi nao anapata shida sana, kwa sababu sini moja mnaweza mkarudia zaidi ya mara 10 mara 20, alafu nakuta kitu chenye ambacho mnakirudia ni kinahitaji sekunde 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo ni hiyo, kwa sababu unaweza kumuelekeza hichi usigishike unaposhuti, usigishike uso.
Mhm. Mhm.
Mm.
Akaani umetoka kumwelekeza hapo hapo tena akagishika
Akarudia.
Kati ya Musa na Tiffah naomba nijue nani ambaye mkorofi zaidi hapo?
tena uso.
Eti Musa nani?
Amo na kwenye kushuti.
Nani ambaye anasumbua sana kwenye kurekodi?
Anayesumbua sana kwenye kurekodi na amna, anayesumbua sana ni Musa.
Watasema Tiffah.
Musa.
Musa.
Sio mimi.
Musa bwana, kumbe ndo msumbufu eh.
Ona mimi hapa, yaani mimi ninavyoshuti
Mm.
Eh.
narudia utakuta mara 10,
Mm.
Mhm.
mara 55.
Na ndio maana hata ukiangalia kwenye ile sini ya mwisho wakati video inaisha,
Mm.
Mm.
Eh.
nilivyomzaba kibao, kile kibao kwanza kilikuwa ni cha kweli.
Cha kweli. Na kimeonekana kama ni kweli.
Yeah. Kile kilikuwa ni cha
Eh,
Hakuna kuigiza.
kweli, yani pale ilikuwa hakuna kuigiza.
kimeonekana kabisa.
Kile kibao kilikuwa cha kwa sababu cha kwanza ile sini tulia zaidi ya mara 15 mara 16.
Mm. Eh.
Kila tukirudia Musa anacheka.
Eh.
Kila tukirudia Musa anacheka. Director akanikonyeza, akaniambia tumalize biashara.
Mhm. Eh.
Washe chenyewe chenyewe.
Tumalize chenye kweli tupate na uhalisia, kwa sababu tusingempiga
Eh.
Eh.
ina maana ule huzuni tusingeupata.
Ah, sasa hapo tena nitakupeleka dawati sasa. Mbona tafuta tena hao?
Alimpiga mara mbili.
Tumia mara mbili ule huzuni tusingeupata. Alafu alikuwa anacheka, yani walikuwa mnapoigiza hivi
Mm.
Mm.
Eh.
wanacheka, yani wote wawili wanacheka. Kwanza tulivyomtandika huyu na yule kule naye akapata huzuni naye. So naye wakaona kumbe kinachofuata ni kipigo.
Akaona kumbe tuko serious, inatakiwa tuwe serious.
Ni kipigo
Kwa hapo ikanja, yani ugumu ndio huo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tulimaliza salama.
Mm.
Kama unavyoona tumeipandisha.
Mm.
Yeah, watu wameipokea vizuri na wanaendelea kuipokea vizuri.
Mhm. Na gharama zipoje mpaka kukamilika kwa hii video pengine?
Yeah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Gharama kiasi gani ulitumia? Maana ni mzazi ambaye unawabeba watoto.
Mpaka yaani nimesema tukitaja wengine wataogopa kufanya.
Wataogopa kufanya.
Yeah, watajua.
Wataogopa kufanya.